Tuko tayari jamani eh? Jamani tuko sawa? Maulid.
Ndio.
Tuko vizuri eh?
Naam, karibu sana Sheikh Ahmed Ally kwa ajili ya kuzungumza na hadhara. Leo kidogo mambo yanabadilika.
Leo mambo tofauti leo.
Hapo uko sehemu nyingine hapo.
Kabisa.
Na baraza la ulamaa liko nyuma yako hapo nakusikiliza.
Sawa sawa.
Ndio.
Bismillah. Assalamu alaikum. Kwa kuwa haya ni mashindano ya kimataifa, dunia nzima inakuja kushiriki katika mashindano haya, na ndio maana mimi nimekuwa wa kwanza kuzungumza kwa sababu ndio timu bora kwenye mashindano ya kimataifa.
Takbir.
Naam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kiarabu kifupi kama mtazamo.
ninayo furaha kubwa. Acha masiara.
Sasa sema mpaka uiandike.
Qur'ani. Ninayo furaha kubwa hii leo kuwa hapa kwa ajili ya kuja kuchagiza, ya kuja kutoa hamasa na kuja kuzungumzia tukio letu kubwa, tukio letu tukufu, tukio letu bora la mashindano ya Qur'ani tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa. Binafsi ninayo furaha kubwa ya kushiriki moja kwa moja katika jambo hili kwa sababu ni jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo ndani yake lina kheri nyingi kweli kweli, kwa sababu tunachokwenda kushindania ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni katika miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tarehe 31 tunakwenda kushiriki katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Niko hapa kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza nikiwa kama mtu mwenye ushawishi mkubwa nchini Tanzania. Nifikiri utabisha. Mtu mwenye ushawishi mkubwa ambaye ninaweza nikazungumza na nikawaomba na nikawahamasisha watu wakafanya jambo. Ndio sababu ya kwanza ya kuniweka hapa, na kwa mantiki hiyo basi nina dhima ya kuwashawishi Watanzania, ya kuwaomba Watanzania na kuwatangazia Watanzania ya kwamba tarehe 31 wanatakiwa ama tunatakiwa wote kwa wingi wetu twende Benjamin Mkapa, twende tukashuhudie mashindano ya Qur'an. Lakini sababu ya pili ambayo imeniweka hapa ni kwa sababu ni Muislamu, na kwa Uislamu wangu huo ninawajibika kutenda mambo mema, na mambo mema ni pamoja na hili la kuwahamasisha na kuwaita Waislamu wenzangu kwa pamoja twende kwenye mashindano ya Qur'ani tukufu. Hili ni tukio la mashindano ama shindano la Qur'ani kama ambavyo yametokea mashindano mengine, lakini utofauti wake mkubwa tukio hili ni tukio la shindano la Qur'ani ambalo linawahusu wanawake pekee. Hapo ndio kwenye utofauti mkubwa kati ya shindano hili na mashindano mengine. Na kwa nini shindano la wanawake la Qur'ani liwe na thamani kubwa? Katika dini yetu ya Kiislamu, wanawake wamepewa thamani kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu amewataja wanawake kama viumbe bora kweli kweli, na ndio maana kuna sura maalum inayohusu wanawake pekee, An-Nisa. Hakuna sura ambayo inahusu wanaume pekee. Ni sawa Sheikh Walid, eh?
Kitendo hiki cha kuwa na sura maalum kwa ajili ya wanawake pekee, An-Nisa, ni ishara kwamba hawa ni viumbe bora kweli kweli. Na kama ni viumbe bora, na kwa kuwa sisi tunafuata mila za Mwenyezi Mungu, basi hatuna budi kuwaandalia shindano kama hili, waje washindane kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu amekwenda mbali zaidi kwenye kumtukuza mwanamke. Ukisoma Qur'ani yote, kiumbe pekee ambaye ametajwa kwa jina lake na jina la baba yake ni mwanamke, Maryam binti Imran. Wa Maryam binti Imran allati ahsanat farjaha.
Sallu ala al-Habibi Muhammad.
Mwenyezi Mungu ana vipenzi wengi kweli kweli. Mwenyezi Mungu ana maswahiba wengi kweli kweli. Kipenzi chake Rasulillah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakumtaja yale yanaanza kuingia. Naweza kunichanganya. Hiyo ndio raha ya Qur'ani sasa. Qur'ani kwa ubora wake ukiifahamu haikutupi na haikufanyi ufe njaa. Kupitia aya moja tu hapa 10,000 mimi. Sasa basi, mwanamke ni kiumbe bora sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu amemtukuza Maryam. Ukiachilia mbali kuna sura maalum ya Maryam, lakini yeye amemtaja kwa majina yake yote mawili, Maryam binti Imran. Walobaki wengine wote masahiba wa Mwenyezi Mungu, wakina Yakubu, wakina Suleiman, wakina Zakaria, amewaita kwa jina lake moja, lakini Maryam kwa utukufu wa mwanamke amemuita kwa majina yake yote mawili. Maana yake ni kwamba mwanamke ni kiumbe bora kweli kweli. Kama mwanamke ni kiumbe bora, basi hatuna budi sisi wenye dhamana, wenye madaraka kuwaandalia shindano hili, waje waonyeshe ubora wao, waje washindane kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kitabu kinachokwenda kushindaniwa hapa, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Ndio, naam. Sasa tayib.
Ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Dhalikal kitabu la raiba fihi, na sio tu hakina shaka ndani yake. Sasa naanza kuchanganya sasa. Ni hudan lilmuttaqin. Yale mengine mengi mtawafilisi. Ni mwongozo kwa watu. Kwa hiyo ukiachilia mbali kushindana kusoma Qur'ani, lakini tunausoma mwongozo wetu, tunasoma kitu ambacho kimekuja kuiongoza dunia kwa maana ya Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwanza tunamhusisha mwanamke moja kwa moja ambaye dini yetu ya Kiislamu inamtambua kama kiumbe bora kweli kweli, lakini tunakwenda kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndani yake hakina shaka hata kidogo. Kwa hiyo ni jambo bora, ni jambo kubwa ambalo sisi kwanza kama Waislamu tunapaswa kulichangamkia pakubwa mno. Alafu ajabu nyingine ni kwamba hakuna kiingilio. Sasa unaweza ukavuta picha kitabu ambacho kimeshushwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda kuangalia shindano lake pasina kuwa na kiingilio. Maana yake ni kwamba tuna dhima kubwa sisi kama Waislamu kuyaunga mkono mashindano haya, na kuyaunga mkono kwetu ni kwenda kuangalia namna gani watu wanashindania kitabu kitukufu. Lakini tunakwenda kuwaangalia mama zetu, tunakwenda kuangalia watoto wetu wa kike, tunakwenda kuangalia wadogo zetu wakishindana kusoma kitabu kitakatifu cha dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ananisikiliza hivi sasa na kila Muislamu ambaye anatufuatilia hivi sasa atambue ya kwamba Ana kila sababu ya kwenda kushuhudia mashindano haya ama kwenda kushuhudia tukio hili. Kama huna sababu ya msingi ya kutokwenda kwenye tukio hili, maana yake unajitengenezea dhima ya kuja kuulizwa siku ya mwisho, wakati watu wanashindana kusoma kitabu changu, wewe ulikuwa wapi tarehe 31 hukuenda Benjamin Mkapa? Jibu ambao watapaswa kumjibu Mungu siku hiyo, nilikwenda nikakuta uwanja umejaa, nikabaki nje ya Benjamin Mkapa. Usimwambie nilikuwa nimelala tarehe 31. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni muhimu sana tukazingatia hilo. Ni jambo ambalo kuingia kwake Benjamin Mkapa saa 12 asubuhi tayari hiyo ni ibada. Muda wote utakaokaa mle ndani zaidi ya masaa 5, muda wote huo upo ndani ya ibada. Malaika wako wa upande wa kulia muda wote yuko bize, anakuandikia kwamba unafanya jambo jema. Sasa just imagine ndani ya masaa 6 upo kwenye ibada, ni fadhila kubwa kiasi gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, niseme kwa kurudia tena, hili ni jambo bora kuwahi kutokea. Tunapaswa kuwaunga mkono viongozi wetu ambao wameandaa shindano hili. Itakuwa ni huzuni kwao, wanaingia Benjamin Mkapa alafu wanakuta uwanja mweupe, Waislamu hawajaingia uwanjani siku hiyo. Tunawakatisha tamaa siku nyingine kuandaa tukio bora kama hili. Sasa kuwapa nguvu viongozi wetu, kuwafanya waendelee kuandaa shindano hili kwa ubora na ubora. Nchi 12 zinashiriki hivi sasa, lakini tukiendelea kujitokeza na shindano likawa bora na kubwa zaidi, maana yake nchi zitaongezeka na shindano litakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nisisitize kwa kusema ya kwamba tuna wajibu watu wote ambao tutajaliwa kwenda kuhudhuria tukio hili, kwenda kuiona Qur'ani tukufu ikisomwa kwa madaha, ikisomwa kwa uzuri. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema isomwe kwa nini? Kwa utaratibu. Kwa hiyo ule utaratibu
Hiyo haina kiarobaini.
nayo sitaki kuchukua 10,000. Waratili Qur'ana
Maokoto nyingine.
Maisha. Niko sawa sawa. Wewe unaniona hivi juu juu. Mimi na msikiti. Kwa hiyo ndugu zanguni, twendeni tukaifurahie Qur'ani, twendeni tukaione Qur'ani ikisomwa, twendeni tukawaunge mkono viongozi wetu kwa kuandaa tukio kama hili la Qur'ani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaanza wewe Sheikh au peke yako?
Qur'ani nzuri bwana, na mafuta umepata. Unaoga unaondokaje?
Kula 40,000. Haya ndo maajabu ya Qur'ani.
Wewe atupe mbali, maana inaonekana Zamu ya mwenzio kuongea.
40.
Zamu ya mwenzio kuongea.
Anaambia watu wajue nilichookota kwa sababu ya Qur'ani. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000.
Shekhe, Ustaz.
Qur'ani. Sasa mimi hapa nimegonga haya chache chache tu. Watakaosoma msahafu mzima karibu.
Sheikh, Sheikh, kabla hujaanza kuongea bwana.
Wewe wa mwisho kaka.
Tunajua kwamba una allergy na vitu vyekundu vyekundu. Kwa hiyo zikija nyekundu tu pakula. Wewe utakula.
Zikija nyekundu za Msimbazi nyekundu. Hayo ni maoni ya Hasheem Ibwe. Kama zipo zije.
Nitawasha. Nitawasha kwenye Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama, kutupa afya njema na kuweza kukusanyika hapa kwenye ukumbi huu wa Serena kufanya katika moja ya ibada za Mwenyezi Mungu za Pili, nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa kumshukuru Mufti na Sheikh Mkuu mzee wangu Abubakar Zubeir Ali kwa kuona inafaa kwa taasisi hizi kubwa za mpira wa miguu hapa Tanzania kuweza kushiriki kama sehemu ya hamasa ya kuelekea kwenye shindano hili kubwa la kidunia la kuhifadhi Qur'an kwa upande wa kina baba. Nafahamu Sheikh Mkuu ameshirikiana na vyombo mbalimbali vya habari katika hili, ameshirikiana na taasisi mbalimbali, lakini akaona pia kuna ulazima wa kuhusisha na taasisi za mpira wa miguu kuweza kushiriki. Maana yake sisi kama jamii kubwa ambayo inajihusisha na mchezo wa mpira wa miguu, bila kujali itikadi ya timu tunazoishabikia, jambo hili ni jambo la Mwenyezi Mungu na tuna wajibu wote kwenda kuhakikisha linafanyika na linafanyika katika ubora. Kwa hiyo tunakushukuru sana Sheikh kwa nafasi hii uliyotupa, na tunakuahidi tutalifanya jambo hili kadri ambavyo inampendeza Mwenyezi Mungu tuweze kulifanikisha. Ndugu zangu waandishi wa habari, hapa mnaweza kuona sura ya msemaji wa Yanga, mnaweza kuona sura ya msemaji wa Simba, mnaweza kuona sura ya msemaji wa Azam Football Club. Lakini sura moja ambayo mnatakiwa muitazame ni sura ya mchezo wa mpira wa miguu. Angeweza kuja kuwa msemaji hapa wa Shooting, angeweza kuja hapa kuwa msemaji wa Pamba na msemaji wa timu nyingine yoyote. Sura ambayo mnatakiwa muitazame hapa ni sura ya jamii ya mchezo wa mpira, na sura hii ndiyo sura ambayo tumekuja kuzungumza na Watanzania kuelekea Agasti 31 pale Benjamin Mkapa kwenye tukio hili kubwa la kuhifadhi na kusoma Qur'an tukufu kwa upande wa kina baba. Sisi tumekuja hapa kuwakilisha wenzetu wengi ambao walitamani kupata nafasi hii. Haimaanishi kwamba sisi ni bora, lakini tumekuja kuwakilisha wenzetu wengi. Sasa neno letu ni lipi? Mufti hapa ameshazungumza mengi kuhusu utaratibu na namna tukio litakavyokuwa, lakini amegusia pia siku hii ya Agosti 31 pale Benjamin Mkapa, mgeni rasmi wa tukio hili atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Mufti amedokeza kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kushiriki kwenye tukio kama hili la kuhifadhi Qur'an na kuisoma Qur'an. Maana yake tuna bahati kubwa siku ya tarehe 31 pia kiongozi wetu mkubwa wa nchi atakuwa sehemu yetu katika maelfu ya Watanzania ambao watakuja Benjamin Mkapa kwenye uzinduzi, kwenye sherehe hizi au kwenye tukio hili la kusoma na kuhifadhi Qur'an. Jambo la pili, Mufti amegusia tukio hili si kwa ajili ya Waislamu peke yake. Tukio hili ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tukio hili ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tarehe 31 Benjamin Mkapa inatuhitaji twende pale, kwa sababu ibada inakwenda kufanyika pale ni ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote tuna wajibu wa kuja Benjamin Mkapa Agosti 31, kwa sababu tukio hili pia halina kiingilio. Ni wewe kuamka nyumbani, Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, uamke ukiwa salama, uje kushiriki na maelfu ya Watanzania ambao watakuwa. Jambo lingine kubwa zaidi, mashindano haya ya kidunia yanahusisha nchi 12 na sisi Watanzania tumo bara na visiwani. Kwa ni sehemu yetu pia kuja kuwaunga mkono dada zetu ambao watashiriki kwenye shindano hili. Tuje tuwaunge mkono, waone ndugu zao tuko nyuma yao na tunawasapoti kuhakikisha wanaibuka vinara. Sisi kama klabu ya Young Africans tarehe 31 tutakuwa hatuna shughuli yoyote, tutakuwa tumesharudi kutoka Kagera, tuko hapa na uongozi wote wa klabu yetu Young Africans sambamba na wachezaji ambao tumeshazungumza nao watakuwepo pia Benjamin Mkapa kuhakikisha wanakuja kushuhudia kwa macho yao mashindano haya ya kidunia ya kuhifadhi Qur'an kwa upande wa vijana. Lakini jambo lingine ambalo Sheikh Maulid hii tuligusiwa na ni muhimu hili likawekwa wazi. Siku hii pia tunataka tumalize huu mzizi wa fitna, tuukate kabisa. Sheikh, ikiwapendeza, naamini walikufikishia Sheikh, kuwepo na muda mchache wa sisi watatu katuongozea pale mashindano yetu ya kusoma Qur'an, sisi watatu.
Au Mheshimiwa Mufti zawadi yake iwe
Mtu asije kwenye press conference ameandika aya kwenye makaratasi akataka kuaminisha umma kwamba yeye anajua vitu vingi. Hakimu wa kweli akawe pale Benjamin Mkapa.
Omba kabisa juzu ngapi? 30.
Tulia.
Lazima tujue tunashindania ngapi.
Tunataka tupate ruksa. Hilo jambo likipitishwa, maana yake tutafutiwe muda maalum, mimi, wewe na Ibwe, tukiwa hatuna haya makaratasi na peni.
Juzuu ngapi?
Tulia basi kwanza. Mbona una haraka?
Juzuu ngapi? Nataka nijue kabisa.
Ukakariri wapi? Basi unajua?
Najua.
Tulia sasa.
Na hakuna juzuu moja.
Tunasubiri ruksa. Mbona kama umeanza kutatarika shehe?
Nataka nijue kabisa ni juzuu ngapi. Kama ni moja mbili mtashindana nyinyi wawili.
Unakimbia.
Wawili na
Kama ni 30 sawa.
15 kuendelea.
Sheikh, sisi hapa tunaomba ruksa.
Sawa.
Tumalize huu mzizi wa fitna. Tukitoka pale Watanzania wajue ni kijana yupi Qur'an tukufu ipo kwenye kichwa chake.
30.
Tulia basi Sheikh, tupate ruksa.
30.
Mufti, hili ni ombi letu. Tutafutia muda kidogo pale tuingize sisi kwenye ushindano watatu tuweze kukata hii game. Isiwepo na peni wala karatasi.
Ungeshtua taa ya moja basi hapa. Mshawishi mufti kama ya John nao. Mshawishi mufti hata kwa a'udhu billahi.
Mimi hapa naweza nikasoma yote.
Mshawishi mufti.
Sina haja ya kumshawishi.
Umemshawishi kafukafu, mshawishi mufti.
Sina haja ya kumshawishi mufti wakati jambo unaloliomba ni jambo la hadhara. Ni jambo la hadhara ambayo nchi nzima itaona. Sasa kwa nini niombe jambo siliwezi? Wewe si unajimudu?
Shtua hata wala dhalin.
Siku hiyo inakuwa hamna. Siku hiyo hii kuandika hamna,
Sasa shtue.
Tuchanganye.
hii hamna.
Ashtue.
Kwa hiyo mufti bwana, hilo ni ombi letu.
Wewe na wewe kashindana.
Ikiwapendeza
Hapo kiraa
hapo tuweni basi. Ikiwapendeza inshallah ili jambo letu tuweze kulimaliza pale. Au ni maelekezo tuanze hapa. Nataka sikia tuanzeni hapa hapa. Tuige. Sheikh Wali, lete vitu. Lete. Una subiri bwana, uko tayari? Anza naye. Anza naye.
Mashindano ya Qur'ani is not for everybody.
Nafikiri kuna karatasi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba sana Agosti 31 Benjamin Mkapa, tujitokeze kwa wingi kuanzia saa 12 asubuhi. Mambo yote yatakuwa tayari pale, tuje kwenye shindano letu la dunia la kuhifadhi Qur'an. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa hadha naijua. Na hata moja.
Qur'an Sheikh, zinafundishwa kwa ajili ya watoto.
Sasa Hashim, na wewe unahamia pale. Hashim sasa anakuja kumaliza mchezo.
Hapo kuna simanga.
Ibwe. Bwana kaandika.
Hapa nimeandika Kiswahili, Kiarabu.
Anasema Kiarabu Kiswahili.
Kuandika ni katika vitu ambavyo Qur'an yenyewe inasema.
Naam.
Sura Iqra.
Ikra sio kuandika. Ikra soma. Hapo unaponielewa. Ila usiingie maana yake soma.
Ukimaliza kubishana mniambie niendelee.
Sio andika.
Iqra ni kusoma.
Sasa mbona umesema kuandika?
Kwenye sura ya Iqra kuna habari za kuandika,
Endelea Sheikh.
Kashamaliza kukubishia.
masuala ya kalamu yametajwa kabisa.
Wewe ruka ruka, ruksa ikitoka hapa tukutane.
Sheikh, sio kawaida. Mufti, nitafutie msikiti Tanga.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naanza sasa.
Ushamaliza Kiarabu?
Wa qabla an atakallama shay'an uhayyikum bi azka tahiyat alislamiyya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Baraza la maulama muhimu haipo. Baada ya salamu
Eti irudie tena.
Yaani rudia tena. Hiyo aliyosoma hiyo aliyosoma
ipi sasa? Hii hapa, alafu nitakufasiria.
Sawa.
Maana Kiarabu ni kufasiri, sio kutafsiri. Nimesema hivi, wa kabla an atakallama shay'an uhayyikum bi azka tahiyat alislamiyya.
Allah.
Inakuja nyingine. Hii baba. Kaka salamu tu tatu. Nne. Tano kaka. Bwana umeiona hiyo? Sasa nilitoa vya ndani.
Ita
Hapa natajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake.
atakubembeleza APR. Sheikh Kaporo kasema michezo inaruhusiwa. APR inaruhusiwa.
Haya, tumepata ruhusa kutoka kwa Mheshimiwa Mufti ambaye kwenye baraza yetu ya leo yeye ndiye mgeni wetu rasmi, lakini naomba kutambua uwepo pia wa wajumbe wa Baraza la Ulama ambao tuko nao hapa, vivyo hivyo kwa katibu mkuu wa BAKWATA Dr. Nuhu Nduma, ni babangu huyo baba,
Ndio maana amekutunza.
Lakini pia tuko na naibu kadhi mkuu ambaye tuko naye hapa, baba yetu kiimani, baba yetu kwenye msikiti ambao mara nyingi tunapata swala yetu ya Ijumaa, Sheikh Walid, bado ni kaimu kadhi. Ushakuwa sheikh, ushavuka wewe. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyeji wetu kwenye mashindano ambayo anatarajia kufanyika tarehe 31. Tuko pia na mshauri wa Mufti ambaye tuko naye hapa sambamba na katibu wa Mufti. Ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Yako mambo machache ambayo tungependa kuzungumza kwa sababu mengi yashazungumzwa. Mimi binafsi na mimi ningependa kuwasilisha ujumbe wangu japo kwa uchache. Mheshimiwa Mufti hapa ambaye ni mgeni rasmi kwetu leo, yeye amezungumza kwa upande wake na nafikiri amemaliza kila kitu. Ni ngumu sana kupanda kwenye maneno ambayo ameshayasema mkubwa wako kiimani, mkubwa wako kiumri, lakini mkubwa kwenye kashatangulia, yuko mbali naye kashavuka huko. Kwa hivyo kama ambavyo ametangulia kusema ndugu yangu Ahmed, ndugu nimeitoa wapi? Kwenye Uislamu hapo. Alafu kwenye Uislamu ndo kuna undugu wetu. Umesalimika?
Ndugu yangu ni huyu hapa. Tuko wote michuano ya kimataifa.
Alimaliza kusema
Kaka, unajua umetia aibu taifa.
Simu hizi jamani, kwenye hapa natajwa Mwenyezi Mungu, achani na mambo ya mpira.
Sheikh hapo 7 kwenye Champions League.
Na nyinyi bado hamjaanza Confederation. Mnacheza la mdogo wetu. Kwenye mpira wa miguu iko slogan ambayo tunaitumia inaitwa play fair be positive.
Sio tumeipata kodi.
Cheza kiungwana, unaharibu mazungumzo. Cheza kiungwana, kuwa chanya. Maana yake mpira si uadui, mpira si vita, mpira si namna yoyote, bali furaha, mazoezi. Na kama ambavyo inatukutanisha hivi kwa pamoja, ndio maana mnaona leo nimekaa nao wawili, wamebahatika kukaa na mimi leo. Lakini kikubwa zaidi ni sisi kutoka kwenye mpira wote watatu Ukweli ni kwamba vinginevyo tusingelikuwa hapa mbele ya viongozi wetu wakuu wa kiimani. Tunajifaharisha mbele yenu wanahabari, tunajifaharisha mbele yako Mheshimiwa Mufti, Baraza la Ulama na viongozi wote, kwa kuwa sisi ni vijana wa Kiislamu ambao alhamdulillah bendera ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah inapepea vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo na ni furaha sana kuwa mbele yako. Sasa tukitoka kwenye hiyo ya mpira wa miguu ambayo ni ya kwetu sisi, tuje ambako atakuwapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgeni rasmi. Yeye kwenye namna yake.